Na mada ya uchumba na ndoa. Uchumba hauji ghafla, si akakutana hao nataka kukuchumbia, hakuna hiyo, mnadanganyana tu. Uchumba unaanzia na urafiki, na rafiki ni yule unayemfahamu, unaye mazoea naye na unayo karibu naye, ama katika mambo ya masomo mnasoma pamoja, mnajifunza pamoja. Kuna group discussions, nafanya group discussion, namuona hapa anafanya vizuri, mazungumzo yako mazuri au hoja zako safi sana, unafanya sijui, basi unaanza kuwa na interest naye, au mnaimba pamoja kwaya, ehe, wanakwaya nyenye. Sasa si mbaya kuzoeana na kufanya hata urafiki, kwa sababu ya sauti yenu hiyo, na mmoja anaelewana kule, mwingine kwa sauti moja au sauti ya mwenzako ya pili, mwingine ya tatu, mwingine ya nne, lakini mnaona pamoja, naona basi unaona kuzoeana, mnaanza au mnasoma somo moja ambalo wote mnalifahamu na mnataka hiyo na mnajizungumzia kwa pamoja kitu namna hiyo, au mnakaa bweni moja au mnakaa chumba kimoja, basi mnaanza kuzoeana. Urafiki huo unaanza hapo. Sasa katika urafiki huo, urafiki wa kweli ni ule ambayo moja unayemzoea, utamzoea si katika hali ya raha tu, ni katika taabu na raha. Mwenzako anaugua, unamshughulikia, na utaona hapa rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli atapatikana wakati wa taabu. A friend in need is a friend indeed, wanasema Waingereza. Yule rafiki wenye katika tabu, matatizo, huyo ndio rafiki wa kweli anayekushughulikia hapo. Sasa hapo ndio utaanza kutambuana urafiki wa kweli pale mnapokuwa katika hali ya matatizo, na hapo ndio kutambuana huyu kweli yu kwa ajili yangu mimi, kweli ananipenda, kweli ananishughulikia, kweli ana nia njema na mimi, ni katika taabu. Sasa huyo ndio unaweza kukaa naye, utaweza kueleza naye. Sasa kama mnaelekezana katika hali hiyo na kuzoeana katika hali hiyo, mtaanza kusomana, na katika kusomana kwenu mtaonekana mnaelekea kuwa kweli pamoja. Sasa polepole ndio mnaweza kuwa na mvuto wa kuishi pamoja, ndipo unaanza kuja hatua ya uchumba. Jinsi tunavyozoeana, nataka tungefaa tukae pamoja. Sasa kama mnafikia hatua hiyo, hatua hiyo ni ya muhimu sana kabla hamjakaa pamoja kama mume na mke. Mnapoamua sasa mimi kuwa na huyu, mnaanza kuchumbiana baada ya kuelewana kwa marafiki, mmeshibana na kushibana huko nataka tuendeleze tukae pamoja kabisa, ndio mnaanza kufanya uchumba. Uchumba ni kipindi cha mpito, kipindi maalum cha maandalizi ya pekee kwa ajili ya watu wa kuishi pamoja kama wanandoa. Kipindi cha pekee cha maandalizi ya watu kuishi pamoja kama wanandoa ni kipindi maalum na kipindi cha maana sana. Katika kipindi hiki lazima kujifunza yafuatayo kabla hamjaoana. La kwanza, elimu zaidi kuhusu maumbile yenu. Kwa nini mvulana yuko hivi? Kwa nini msichana yuko hivi? Usianze kujitungia hisia tu. Mungu kaweka, ukuweka wewe hiyo, hata alivyo kawekwa na Mungu. Kama nawe unavutiwa na Mungu, sasa kwanza elewa kwa nini yuko hivi mpaka mimi navutiwa. Sasa tabia ziko tofauti.
Fahamu tabia ya msichana, fahamu tabia ya mvulana, wote mfahamiane katika hilo. Mvulana ana tabia ya ukakamavu, tabia ya nguvu, kutumia nguvu, tabia ya kukata shauri haraka. Mvulana atapuuza kitu haraka sana, sio msichana. Mvulana atakata shauri haraka sana, sio msichana. Mvulana atakata tamaa haraka sana, sio msichana. Na kuna sababu. Sasa mvulana anapenda kujiona katika maana yeye ndio mwamuzi. Uamuzi unatoka kwa mvulana. Mvulana atajiona yeye ndio anayeongoza, kiongozi. Msichana hali yake wa maumbile ni ya kudeka. Wavulana wasideke. Kudeka ni kazi ya wasichana, ndivyo walivyoumbwa. Wasichana physically ni walegevu, sio kupigana ngumi. Hivi wasichana wapigana pana ngumi hawa si kazi yako kwanza, wanajiwekea tu ngumi kwa ajili ya wavulana wanaume, ndio kuonyesha mabavu. Na wavulana watapenda wasichana ambao wanajidekeza na wanadeka. Kama msichana kwenda pale kamavu kamavu, hautapendwa na mvulana. Wewe msichana upendwi kweli. Na ndio maana hata sauti ni tofauti. Sauti ya msichana ni legevu, ni laini, ni ya juu juu katika maana ile sonora, sio ya bass. Elizabeth be sasa hivi nimemwita msichana nita fulani, tuelewane. Wasichana ni maua, hivi hata vaa yao ni ya kimaua. Mvulana avae tu rafu rafu ndio utapendezwa na wasichana. Usivae kama msichana. Tafadhali sana kuambia mvulana, vaa rafu, watakupenda. Nakueleza. Sasa wewe unataka kuona kapendeza mnaye na mimi nipendeze. Sasa wewe ni kama yeye sasa. Si wewe mwenzangu nani wewe? Birafu. Wasichana ni wakuringa. Na msichana ringa, hasa mbele ya wavulana. Ringa. Kabisa. Ndio watapendezwa kama ukiringa. Sasa wewe unaweza kuwa mbele unaona wavulana wengi sana pale. Wewe unakuja peke yako. Sasa pengine kati ya pale unaweza kuangalia, yule bwana Ningependa kuwa naye pale, lakini sasa msichana haanzishi, lakini na namna yake ya kuanzisha vile vile. Na wewe jiweke katika hali ya kuanzishwa, si kwa maneno, ni kwa hali yako ulivyojipara na tembea yako. Wewe unawindwa, wewe msichana, jiweke katika hali ya kuwindwa. Wewe usiwinde, usimwinde mvulana. Mvulana atakaza kukuwinda wewe, na wewe jiweke katika hali ya kuwindwa. Hivi katika hali ya kuwindwa, unajua hapa sema hapa hii, najua watu wapo nono watakao nikodolea hapa. Wewe tembea taratibu tu, ringe tu. Wasichana wanakuangalia watu wapi hata wanakupiga uluzi wewe mlato. Ah, wewe vipi? Ni vipi? Nini? Ah, simama basi. Simama kaza, mimi sina muda. Ah, watakukimbilia. Sasa shida yako nini? Tena aliyekuja pengine anapenda naye, kisema shida yako nini? Ah, sina muda. Ah, tafadhali nini sijui atakuweza. Wewe ringa. Ringa naye atapendezwa. Ukianza kumvalia haraka utapotea. Lakini mkatalie vile kwa namna, usimkatie tamaa. Alafu jingine,
Anti.
mjifunze wote wawili haya yafuatayo,
Na strong.
kila mmoja kwa mwenzake.
Niko semina.
La kwanza, mambo ya dini.
Nikimaliza nitakupigia.
Ndugu yangu, wewe uliumbwa na Mungu, muombe kwa ajili yake, muombe kwa ajili ya dini. Anayepuuza dini, hata awe mzuri kiasi gani, hafai kwako, hafai. Nakueleza, anayepuuza dini, hata kwako aonekane mzuri kiasi gani, achana naye, hutafika naye mbali. Anayejali mambo ya dini, huyo shughulika naye, mtakwenda vizuri. Hilo ni la kwanza. La pili, elimu. Si mpaka ufie chuo kikuu, lakini walau mmoja anayejali elimu, anayejali elimu, hata kafika tu darasa 12 au darasa la 7, lakini anajali elimu, yuko tayari kujiendeleza au hata pengine kushughulikia mambo ya elimu. Hii itawasaidia kwa sababu mtashughulikia watoto muweze kuwapeleka kwenye elimu. Lakini asiyejali elimu, hata kafika darasa ngapi, kama kwake elimu haiko mstari wa mbele, achana naye, hafai. Tatu, kazi. Binadamu ameumbwa afanye kazi, sio akae tu. Yeyote aliye mvivu hafai kuunda familia. Kama anapendelea tu mambo ya starehe, mambo ya kilevi, mambo ya anasa, hafai kwa kuunda familia. Mwewe tayari kufanya kazi ya kujishughulisha kwa ajili ya maendeleo yenu. Kazi. Nne, afya. Afya. Mjishughulishe kuwa na afya njema. Hivi mara kwa mara kujipima ama kupimwa ni vizuri sana. Na mnapozungumzia kwa ajili ya kuoana, mzungumzie mambo ya afya yenu. Na afya hiyo si tu magonjwa ya malaria au typhoid au nini, hapana. Kuna magonjwa ya kurithi.
Ambayo sasa hivi utamuona nayo, atakuwa safi kabisa. Lakini kwanza ujue kama kuna kitu cha namna hii katika yeye au katika familia yake. Magonjwa ya kifafa. Magonjwa ya kifafa yanarithiwa katika familia. Kama mmoja alikuwa na kifafa, atarithi mwingine. Magonjwa ya asma yanarithiwa. Sasa hivi niko na safi kabisa, lakini atakuja kutoka baadaye, atakuja kwa kifafa. Ni cha kurithi, chemchembe bado nazo. Wala ujue ili atakapotokea usishtuke. Na mwelezane hiyo katika familia yako, kuna yote ambayo alikuwa na kifafa, kuna yeyote alikuwa na asma. Muulizane, mwelezane, msifichane, kwa sababu akishakutuka baadaye ndio taanza huyu ameendanganya, wewe nini sijui, mnaanza kugombana. Lakini kama wote mmelezana vizuri, mambo ambayo yanaweza kutokea tu baadaye, sio sasa. Bado atakupenda, bado mtapendana. Yakitokea sema nilijua mimi katika taabu na raha nakubali, sikufichwa hili. Afya. Kingine usafi. Sasa usafi ni vizuri kwa nje, rahisi kuoga vizuri, kuchana vizuri, kuvaa vizuri, unapendeza. Sio hiyo, sio hiyo usafi natamka mimi. Usafi wa moyo wako, huo ndio wa kudumu. Sio usafi wa nje, usafi wa ndani. Huyu ana moyo mzuri, huyu ana tabia nzuri, huyu ana kitu kizuri kwa ndani, ambayo si rahisi kugundua. Sasa mimi nakupa siri. Wengi tuna mikono miwili, sio? Na wengi mna vidole vitano vitano, sawa? Haya. Sasa unapoongea shika hata mikono kidogo, shika mikono hiyo. Sasa unaposhika na mikono, angalia kucha zake. Sasa kucha, usiangalie tu kucha kama kucha, angalia pale kucha inapokutana na nyama ya kidole, inapokutana. Maana kuna wengine wanakata vizuri sana kama nilivyokata mimi, sio sawa, lakini bado kuna mahali kucha yake hiyo itakutana na nyama. Angalia hapo, kama pako safi. Angalia mmoja, kila mmoja angalia kucha yake. Kama pako safi, sio kimoja tu, kucha zote zako, kila pale panapokutana nyama yako pako safi, hakuna eneo yote takataka hapo. Huyo moyo wake uko safi. Ehe, na huyo moyo wake uko safi, la sivyo hamna kabisa. Na hivi utaona kabisa nani uko safi. Jiangalie, angalia mwenyewe kucha kwanza, usiangalie mwenzako tu. Anzia hapo panapokutana kucha na nyama ya kidole, kama pako safi, moyo wako usafi. Huyo uwe naye tu, hauna shida. Huyo huna shida naye. Vinginevyo mwanze kusemezana vizuri, mwanze kujirekebisha.
Sasa zingatia mawili. La kwanza ni kuongea na huyo unataka mchumbiane, muongee ana kwa ana, kutane muongee, sio kwa simu. Kwa simu mtajibizana vizuri sana na mtadanganyana vizuri tu kwa simu. Ongea ana kwa ana, mwenzangu, mimi mwenzako na shida hii na hii, na muangaliane. Sasa mwenzako kama anasema naomba niangalie, nataka wewe mwambie kabisa, naomba niangalie na mimi mwenzako na shida hii. Sasa kama kweli ana nia njema na wewe, atakuangalia vizuri na hata legeza macho yako peleka huku na kule. Na yeye sasa anapoongea, unapoongea na wewe na wewe na yeye muangaliane. Sasa kama yeye anakuambia cha kweli, hata pepesa macho. Lakini unajua sasa jana mbona niangalie tu, hakuna unasema nini? Na nasema hivi, nisema unajua jana ilikuwa hivi. Niangalie. Kwa sababu macho ni dirisha la ndani ya moyo wako. Sasa kama nataka kusema uongo, hawezi kukuangalia kwa macho. Lazima afumbe macho ama angalie pembeni. Sema utakuniambia ukweli. Tuangaliane hivi hivi. Na kama kuna mewani, kuna wengine wanavaa mewani jua, sema toa mewani. Macho kwa macho. Mwambie mewani toka kabisa, semaje? Macho kwa macho. Muangaliane na muongee hivyo bila kupesa macho. Huyo kweli mna nia njema katika kuongea. Hilo la kwanza. La pili, ulizia watu. Kwa sababu pamoja na hayo watu na wajanja sana kuambia alama ambayo unataka ujue, ambayo pengine si ya kweli, lakini waangalie, waulize watu wanaomjua, watu wazima, watu wenye nia njema na wewe, kwa sababu kuna wengine unaowaulizia hao wanamnyemelea, watakwambia pole sana huyu, ya, la afadhali umeniambia bwana, kuna hiki na hiki na hiki, kumbe anakutungia tu ukatamaa aende yeye. Hivi angalia kumuuliza, usimuulize yeyote, utakuja kupozwa. Hivi uliza wale wenye hekima, wenye nia na wenye njema kuhusu jamaa, watakueleza uzuri wake. Hiyo la pili. Lakini la tatu na la muhimu kabisa, kumbuka MCHUMBA MZURI ANATOKA KWA MUNGU, si kwako, si kwa rafiki, si kwa binadamu yeyote. MCHUMBA WA KWELI ANATOKA KWA MUNGU. Nenda kwa Mungu, sali, mwombe Mungu, nionyeshe huyu kweli mchumba wangu ni mimi ama sivyo. Muulize kwa dhati, sio kucheza cheza, muulize kwa dhati. Sasa unaweza kuwa na wawili watatu ambao unavutwa nao na wote wanakutaka na wewe, lakini kama mchumba ni moja tu, sio watatu, hapana, sio una mchumba watatu, lakini wote wanakuja kabisa na unaona kabisa wanakuvutia na wao wanavutia na wewe. Sasa nani kati yao nichukue? Sasa nakupa siri, nenda kwa Mungu kafanye novena ya siku 54. Hey, chema akiji hivi ndugu yangu wewe. Chema tuokote. Inakuja kwa taabu kidogo. Novena ya siku 54 ina masharti yake, jumla 12. Sasa hayo na yaacha, siwezi kuzungumza leo hapa. Atakayetaka na shida hiyo anijie, nitamueleza. Wamefaulu wengi waliofuata na wengi wameshindwa. Sasa anayetaka aje anijie, nitamueleza novena ya siku 54 kupata tatizo La kama hilo, unaona wachumba watatu wote unavutiwa nao na wao wanakuvutia, na wao wanavutiwa na wewe. Sasa nani hasa Mungu wa kumchukua? Atakuonyesha kwa novena hiyo.